Huku vyama vya kisiasa vikisalia na siku 3 kabla ya kukamilisha zoezi la kura ya mchujo, tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imesema kuwa haitaongeza muda wa zoezi hilo linalotarajiwa kukamilika siku ya Jumatano wiki hii. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Mkutano kati ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na wenyekiti sawa na makatibu wa bodi za vyama vya kisiasa sasa wameafikia vipengee vinane vya kuzingatia na haswa kanuni za maadili, hii ikiwa mojawapo ya mbinu za kudhibiti purukushani ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwenye shughuli ya kura ya mchujo inayokamilika Jumatano wiki hii.
The Commission is committed to imposing sanctions on any political party or aspirant that breaches the code of conduct.
Vyama vya kisiasa vimekumbwa na vurugu, malumbano na hata mkanganyiko, vikilazimika kutoa ratiba mpya kila kukicha. Uhaba wa vifaa na madai ya wizi wa kura yametumika kuwa sababu kuu. Kura ya mchujo ya chama cha Jubilee kaunti ya Nairobi iliyonuiwa kuanza kesho imeahirishwa hadi Jumatano.
There were requests by some parties for extension of time. I think Amani made the request. I think KANU made the request. But as far as we're concerned, we want to make sure that we finish on Wednesday, which is the stipulated time.
In view of possible security incidents that may arise from holding primaries on the same date in Nairobi, the Commission directs ODM to proceed with nominations in Nairobi on 25th April and that Jubilee conducts their nominations in Nairobi on the 26th of April.
Kesi kuhusu uhuru wa wanasiasa kuhama vyama wanapopoteza kwenye kura ya mchujo ikitarajiwa kusikizwa tarehe 29 mwezi Mei. Kivumbi cha kujishindia tiketi kitaendelea kuwa mtihani mkubwa kwa vyama vya kisiasa nchini. Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuanza rasmi kura ya mchujo katika kaunti za Bomet, Nandi, Kirinyaga na Elgeyo Marakwet baada ya kulazimika kufutilia mbali wiki jana kufuatia ukosefu wa vifaa vya kutosha. ODM wataendelea na kaunti za Kisumu, Migori, Siaya na Homa Bay. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, ratiba uliosomewa hapo na Cecilia Wakesho ni chaguzi ama kura za mchujo ambazo zitakazoandaliwa kesho katika maeneo hayo, upande wa ODM na vile vile upande wa Jubilee. Hatimaye chama cha ODM kilitangaza baadhi ya matokeo ya kura ya mchujo katika kaunti ya Kwale baada ya zoezi hilo kukamilika hapo jana jioni. Kutokana na kura hiyo, nduguye marehemu Boy Juma Boy kwa jina la Isa Juma Boy alishinda nafasi ya useneta kaunti ya Kwale akiwa na kura 11,269. Vile vile katika nafasi ya ugavana, Daktari Chipera Isa Chipera alishinda pia nafasi hiyo na hivi sasa atakuwa anaipeperusha bendera ya ODM kwenye uchaguzi mkuu katika nafasi ya ugavana kaunti ya Kwale. Mwanahabari mwenza, hata hivyo awali pia kulikuwa na hali ya sitofahamu mapema jioni hii ya leo kabla ya uchaguzi huo ama matokeo hayo kutangazwa, huku wenyeji wengine wakitishia kukihama chama cha ODM.
Mbunge wetu sisi hivi sasa ni Omari Boga. Omari Boga pale atakapohama tutahama naye, na kama Raila yogopa sultani amwogope yeye, sisi hatutaogopa sultani. Sultani Mombasa, mambo ya Kwale hayaache Kwale, na sisi tutapata rais.
Ni mojawapo wa hisia zinazozidi kutolewa na wapiga kura katika eneo bunge la Msambweni wanaodai kuwa uchaguzi wa mchujo wa ODM ulikumbwa na udanganyifu baada ya matokeo ya uchaguzi wa vituo kadhaa kufutiliwa mbali. Wakitoa lalama zao katika eneo la Diani, wameipa makataa bodi ya kitaifa ya uchaguzi kufutilia mbali matokeo ama sivyo wakihame chama hicho.
Kuna watu wetu wamepigwa sana na hii polisi ni ya Dori au ni ya Kenya? Vituo, kuna kituo ya Mkwakwani ilifunga kura kupiga kura saa 4 usiku na zengine OCPD alienda mwenyewe akazifunga yeye, kwamba tunawapatia one hour, one day kwamba kura ziregelewe zote au ODM na NASA kura ipotee hapa, na tutakuwa very clear.
Msambweni na Kwale ni kaunti tofauti na Mombasa. Tunafanya mambo zetu Kikwale, hatufanyi kama Mombasa. Na kama uchaguzi wetu zinaongozwa na watu wa Mombasa, basi ni kwa nini tuwe ni kaunti tofauti na Mombasa? Basi sasa Joho na watu wake wakae ni wako wapi? Mombasa.
Sisi watu wa Kwale tubaki wapi? Kwale.
Na katika wadi ya Ramisi hali ilikuwa vivyo hivyo, huku wafuasi wenye hasira wakisema kuwa kulikuwa na mpango maalum wa kuhakikishia viongozi fulani wamechaguliwa. Wameapa kumuunga mkono gavana wa kaunti ya Kwale na aliyehamia Jubilee Salim Mvurya iwapo matokeo hayo hayatabatilishwa.
Itakuwa hivyo. Honorable Raila Odinga, there is no day that you'll become a Kenyan president. Hakuna siku yenye utakuwa president. There is no day you are going to be a Kenyan president. Our governor in this county is a Jubilee member and we are very ready to support him.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Mtazamaji, taarifa hiyo tulikuletea mwendo wa saa 10 kabla ya matokeo kutangazwa, lakini baada ya taarifa hiyo basi matokeo yaliweza kutangazwa rasmi na washindi kama ulivyosikia hapo awali nilivyokutajia, ndio ambao waliweza kuchukua bendera hiyo ya ODM. Unaendelea kutazama taarifa.